Subscribe channel hiyo ya Farijika TV.
Sileta nikusaidie vipi? Mwanangu, umenitia aibu Messi. Umenitia aibu sana. Maana hata huyu baba yako na mumeo wanajua wewe ni kipenzi changu mimi na wewe ni chaguo langu. Leo unaenda kufanya vitu kama hivyo. Umenisikitisha sana. Sana. Yaani sielewi hata nifanyeje hapa.
Sasa umesikia mke wangu? Makosa hayako kwako wala hayako kwake. Makosa yako kwa huyu mwenye kipara ng'ondo huyu, kama kipara kama za kamari. Huyu ndo mwenye makosa. Ana wivu. Wivu sio hamna baba, lazima nikuchane live, nikupe live, nikupe amtilingwe mbele serious.
Hamna baba.
Wewe una wivu. Mwanamke kwa kawaida mwanamke bwana hachungwi. Mwanamke hujichunga mwenyewe. Hata ulie vipi wivu, watu watagonga tu kwa raha zao.
Wewe baba hujui.
Wewe vipi bwana?
Baba wewe hujui. Yaani yule pale wewe hujui tabia zake. Ana mtu anaitwa sijui Sharobalo yule.
Wote.
Mama muongo, huyo mtu ambaye nimesema ni Sharobalo, mimi nishamwambia kwamba sio mtu wangu, lakini hataki kunielewa. Kila siku analia wivu, kila siku analia wivu, eh? Kaniambia kila siku na staili zangu 99, nimemuonyesha moja tu yeye anakasirika. Anamaanisha nini?
Sawa. Sijakataa. Lakini kwa nini ushindane na mwanaume? Alafu sasa yeye hajakuonyeshea kitu wala kukuonyesha kuna huyu mke mwenzio huyu nani. Wewe umeenda kufanya babu kubwa. Eh? Sikutegemea kama utakuja kufanya vitu kama hivyo. Jinsi nilivyokuwa nakupenda Messi. Bwana, utakavyoamua wewe, sina la kufanya. Sasa sijui baba Mkwanda unasemaje?
Niseme nini? Kumkanya. Mboni mimi nilikuwa namkanya sana mama. Nilikuwa namkanya sana mwanangu Mkwinda. Wivu mbaya mwanangu. Mbona sasa leo umeachwa? Ndo kashachoka tena.
Baba naye bwana yeye kama hivyo.
Hayo unaamua
Wewe na hivi wale wale tu.
Wale wale vipi? Wewe acha utakuwa duniani.
wewe. Wewe hebu kuwa na adabu kwanza.
Una wazimu.
Mtoto mbona amekuwa hivyo lakini jamani?
Nendaga. Kwanza hana lolote. Kwani Mungu ana matoleo? Yaani kamuumba vizuri lakini kanyimwa makalio. Ila kwa kweli.
Inatakiwa mruhusu tu aondoke.
Aende wapi na wewe, aende wapi? Hapa kashazoea kwa raha zake, aende wapi na wewe? Sana kusaidia saidia kazi ndogo ndogo mke wangu, aende wapi? Atakosa nini? Mimi ndo mlezi wa mwana.
Sasa kama mwanao kashindwa wewe utakaa naye?
Kwani tatizo nini?
Mama, mimi nitaenda tu kwetu, sijali.
Na
Siwezi kukaa hapa.
Bora uende. Hiyo ondo ondo mlezi wana mimi sielewi.
nawe. Nenda kama hujachakaa mapema huko. Utachakaa utakuwa kama kifurugobe.
Sasa baba nitakaa hapa nitafanya mpaka lini? Mimi baba mimi naenda bwana.
Mimi sina la kuongea mwanangu, wewe nenda tu.
Anendaga. Mesofika ngedere udafuna mahindi. Ngenge utazeeka huko. Anaenda ukampe advertise nyingine kwa mara ya pili. Ila kwa kweli. Lemba kabiti shombi.
Lakini yote haya ni nyinyi. Mmezidi wivu. Wivu umezidi. Haya, yule binti anaondoka mbichi. Ilo toto lako lenyewe hata kuongea na mwanamke haliwezi. Sijui itakuwaje. Unaona hapo unapoongea naye, yani kama zezeta fulani yani.
Asa bila wivu unajuaje kama nakupenda? La, lazima nilie wivu. Kwanza ule mtoto mwenyewe umemwona mtoto anamelemeta, mtoto mzuri haki ya Mungu, ukiishi na ule mtoto upate malaria miaka 5 kwa raha zako. Habari ndio hiyo. Kuna shida gani?
Kwa hiyo unamsifia mkweo.
Aya. He. Una famasiara. Wewe mwenyewe ulipokuwa kijana kipindi kile ulikuwa utoki ndani. Gengeni naenda mwenyewe. Chooni nikupeleke huku na kuangalizia vipi.
Sasa hebu ngoja nikuulize swali.
Japo haja kubwa ni starehe lakini kuna na kulinda chooni na shida gani?
Sawa. Ndio ulichokuwa unamng'ang'ania abaki ili iweje?
Ah, si akusaidia kazi ndogo ndogo.
Zipi?
Za ndani na nyingine nyingine.
Ah.
Ah, bibi. Ila hapo nena una wivu.